Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yote kama ambavyo yalikuwa yamepangwa na klabu yanakwenda vizuri, na niwaambie wanayanga kwamba zoezi la usajili linafanyika kwa umakini mkubwa sana. Tetesi zipo na zitaendelea kuwepo kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, na mtu yoyote ambaye anaonekana kufanya vizuri kwenye timu yoyote ile, iwe ya nje au ya hapa Tanzania, angependa kuhusishwa na Yanga. Kwa hiyo hizi tetesi za kina Haruna Niyonzima na nini ni kwa sababu wanaonekana wachezaji wenye ubora na wanahusishwa na klabu ambayo ni bora pia. Kwa hiyo mimi sishangai na niwaambie wana Yanga kwamba watulie, usajili unaendelea kufanyika. Kila hatua ya usajili watajulishwa na kila anayekuja klabuni watamuona. Hakuna haja ya kuwahi kuwahi kuwahi. Chochote kinachofanyika kitakuwa wazi katika siku chache zijazo. Na tunataka tumalize usajili ndani ya siku 10 za mwanzo za dirisha la usajili, ili wale wachezaji tunaowasajili waweze kuungana na kikosi, wafanye mazoezi ya kutosha, waweze kupata ile chemistry ya pamoja kuelekea kwenye mechi zetu zinazokuja za ligi. Kwa hiyo wanayanga watulie. Haruna Niyonzima, sijui nani, Luis anatajwa, sijui nani, wote hao kama wapo katika kapu la Yanga basi wakisha kuwa tayari watamuona mmoja baada ya mwingine akitambulishwa.